Sana poleni mashujaa, yaliyowakuta ni mazito, nendeni mkawahadisie waliowatuma. Over, over. Ulinzi umekamilika. Wananchi, mnasemaje? Hiki kipigo tuendelee kukitoa tarehe 8 au tukipunguze? Wananchi, wananchi, hiki kipigo tulichokitoa tuendelee ama tukipunguze? Kuna mtu wetu tunamsaka tarehe 8, taarifa zikufikie. Tumetoka Kigoma, tutapitia Mwanza, tukitoka Mwanza mtoto kautaka tutampelekea moto. Bebi wetu, bebi wetu, tusubiri Dar es Salaam, tunakuja. Dada yako mwambie akulinde linde vizuri, akuweke ndani, akulinde vizuri, tukupelekee moto. Unasemaje Betha wewe?
Naona umekuja na kispika kama cha Ahmed Ally
Hiki kispika ni kwa ajili ya kuwashenyenta watu, ujumbe ufike, na tunashukuru Mungu ujumbe unafika. Taarifa ziwafikie madunduka, makolo wote mliokuwepo hapa Kigoma na mliokuwepo popote ulimwenguni. Tarehe 8 tutakupelekea moto sana.
kuliko Pamba. Ni kama vile mmewakamia sana tarehe 8 kuliko mechi yenu dhidi ya Pamba.
Hawa ujue, kwa sababu wana tatizo moja, wana kazi ya kutuma watu badala ya kufanya kazi wenyewe. Kila wanayemtuma akikutana na Yanga anakula chuma. Mashujaa kwenye maisha yake, kwenye uwanja huu hajawahi kufungwa 5. Kwa mara ya kwanza kala chuma 5 katika uwanja wake wa nyumbani. Sasa tuwaambie, hiki kipigo alichokula Mashujaa ni kwa sababu alipewa kazi ya milioni 50 ikamshinda, akapewa kazi ya milioni 25 ya sare ikamshinda. Sasa kilichobaki, yeye anayetoa hizo ahadi ajiandae na yeye kupelekewa moto. Tutampelekea moto, tutampelekea moto. Timu imerudi.
Waambie chombo na gia.
Maxi Mpia Nzengeli amerejea. Mwalimu wa mpira mmemwona? Wananchi mmemwona mwalimu wa mpira? Mwalimu anataka migoli mingi.
Chombo na gia.
Juzi mlikuwa mnasema Chama hana furaha, nendeni tena mkamuulize furaha nayo ana. Chama kaingia kambani mara mbili leo. Pelekeni ujumbe kwamba Chama furaha nayo na tarehe 8 atawapelekea moto. Ana hamu na nyie.
Tumeshuhudia Yanga hii ambayo mpaka leo Aucho amefunga, lakini pia Clatous Chota Chama amefunga magoli mawili, bila kusahau Pacome Zouzoua, kazi kubwa ambayo ameifanya leo katika pitch. Pengine hii ni wake up call mnaituma kwa wapinzani watani zenu?
Huu moto ambao mmeuona hauzimiki, na sio tu Pacome Zouzoua ndo ambaye amewaka, wala sio tu Aucho ndo ambaye amewaka. Kila mchezaji wa Yanga amewaka, wa moto kweli kweli. Ukienda kwa fullback wa kulia, Israel Patrick Mwenda, Dani Alves, mwaga maji, ball control, mpira mkubwa, anatisha kama njaa. Shadrack Kiboka, kiwango kikubwa kabisa katika mechi 3 mfululizo. Cross anazipiga zinafika, anatuliza mpira katika maeneo sahihi, anapiga pasi maeneo sahihi. Ukienda katikati unakutana na mabadiliko ya kila mtu. Leo atacheza Muda, kesho atacheza Duke Abuya. Leo Duke umeona moto wake aliouwasha. Hajacheza Mudasiri leo, lakini huwezi kuwaza kwamba Muda leo hajacheza. Ukienda mbele ndio balaa tupu, huko ni migoli tu. Clement Mzize migoli, huyo Dube migoli, ni assist ya kutosha. MVP wa msimu huu Prince Mpumelelo Dube atawapelekea moto. Na narudia tena, MVP wa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni Prince